Majina anaitwa Morris Makali, ni CEO wa King Moris TV. Nikukaribishe katika makala hii ili uweze kujifunza, kuelimika na kuburudika. Katika makala hizi utaweza kupata mambo ambayo haujawahi kuyasikia kokote: historia za zamani, makala za siasa, makala za burudani. Yote haya utayapata ndani ya King Moris TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel hii. Kaa nami katika makala hii ili uweze kujifunza mambo mengi. Amani iwe juu yenu. Asante.
Habari za wakati huu, ni wakati mwingine ni kukaribishe katika makala hii mpya. Makala ya leo tutaenda kuangazia juu ya vijana wa DRC Congo ambao wamehukumiwa kunyongwa. Sheria ya adhabu ya kifo kurejeshwa na watu 102 tayari wamekabili kifo, huku wengine 70 wakingojea zamu yao. Nini sababu ya kurejeshwa kwa sheria hiyo? Moja na kubwa ni lile jaribio la mapinduzi lililoshindwa mnamo Mei 19 mwaka 2024, na nyingine ni kukithiri kwa magenge ya kuluna. Je, ni magenge gani haya na kwa nini yafufue sheria hii? Haya ni magenge ya vijana yanayosumbua DRC. Wanaiba, wanatisha na kuhatarisha usalama wa watu wengi. Ni kama panya road wa DCM, yani wa Dar es Salaam, au Wakorea weusi kule Mbeya. Lakini hawa wamekithiri ukubwa na ukatili wao ni wa kutisha mno. Magenge ya vijana wa mitaani yanayojulikana kama kuluna ni moja ya changamoto kubwa za kijamii na kiusalama katika nchi ya DRC. Magenge haya yamehusishwa na ongezeko la uhalifu wa miji ikiwa ni pamoja na ujambazi na mashambulizi. Hakika magenge haya yana nguvu na ni ya kutisha ndani ya nchi ya DRC. Wanaweza kuthibitisha jinsi ndugu zetu madereva walivyokuwa kwenye hatari kubwa kutokana na makundi haya. Mauaji ya mchana kweupe, ubakaji wa wanawake hadharani, kuteka na kutesa wakazi na hata wageni. Hebu turudi nyuma tuone asili ya makundi haya kama ya Amerika ya Kusini. Tukianza na asili ya magenge haya, jina kuluna linatokana na neno Lingala au korona, likimaanisha kupanda au kuotesha, lakini pia linaunganisha historia ya ukoloni na neno la Kifaransa. Magenge haya yalianza kuonekana miaka 1950 wakati wa ukuaji wa haraka wa mji wa Kinshasa. Hapa pasi na shaka nitaungana na mimi kuwa kuluna ni mbegu ya ukoloni, lakini umaarufu ulianza kipindi cha miaka ya 1990 na kukua zaidi miaka ya 2000 kufuatia kushindwa kwa mifumo ya serikali na uvunjifu wa sheria wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Magenge haya ni ya kimitaa na kila genge linamiliki sehemu fulani ya mji. Wao huwadhuru wageni wanaopita kwenye maeneo yao, lakini mara chache hawalengi wakazi wa maeneo yao. Magenge ya kuluna yamejikita kwenye miungano ya kihalifu na vyama vya siasa na mara nyingine hutumiwa kama mamluki wa kisiasa. Vyombo vya dola kama polisi na jeshi ni washirika wakuu wa magenge haya, wakisaidia katika shughuli za kihalifu na kuwafumbua macho. Hawakuchukulia wanachama wa kuluna kama viongozi wa mitaa wanaosaidia kudumisha usalama katika maeneo yao. Kuna sababu nyingi za ukuaji wa magenge haya ya kihalifu: umaskini na ukosefu wa ajira, ukosefu wa elimu na mafunzo ya ufundi, ukosefu wa huduma za kijamii, kuanguka kwa miundombinu ya familia, uvunjifu wa sheria na udhaifu wa vyombo vya sheria. Na kubwa, nitaungana na Thomas Jibwana kuwa matokeo ya athari za kudumisha vita za wenyewe kwa wenyewe ni kama ilivyo kwa nchi zingine Salvador na nchi nyingi za Amerika ya Kusini. Kumekuwa na juhudi mbalimbali za kupambana na tatizo hili nchini Kongo. Moja ni ile ijulikanayo kama Operation ya Nguvu ya Chuma Likofi, ambayo ilifeli kuteketeza hili. Hivi karibuni Waziri Mutamba alienda kwa rais akaomba aanzishe operation ya Zero Kuluna Gang, lengo likiwa ni kutekeleza shughuli za magenge haya. Na hapo ndipo law of capital punishment ikahusishwa na ikaanza kutumika kwa raia wa kawaida. Tukumbuke kuwa sheria hii ilikuwa ikitumika jeshini tu nchini humo. Sasa kwa operation hii vijana walikuwa wanakamatwa na kupelekwa on military court na kuvishwa hizo sare za bluu zenye kola za njano, kisha kusubiri kupigwa risasi mpaka kifo. Mpaka kufikia Disemba watu 45 waliuawa kwa namna hii, na hii Januari wengine 57 wameuawa na sasa wamebaki 70 wakisubiri hukumu hiyo. Vijana hao hupelekwa katika gereza la Genga, moja ya magereza meusi nchini Kongo, huku ikisifika watu kufa kwa njaa na magonjwa. Uhalisia ni kwamba kuluna ni genge na ni kikundi vilivyojaa vijeba au vijana wadogo wenye miaka 15 mpaka 35, wa kike na wa kiume. Na hawa watoto ni wakatili mno, na nadhani utakuwa umeona video zao. Licha ya juhudi za serikali kurejesha usalama, kumekuwa na mjadala mkali kuhusu haki na adhabu kali kwa vijana hawa. Je, ni haki kuwaua vijana waliopotoshwa na mazingira magumu? Na je, hukumu hii itakomesha magenge ya kuluna waliokamatwa? Wote ni kuluna? Kuna uhusiano wote kati ya uhai na kuna uhusiano kati ya Christian Malanga na wenzake wawili ambao nao wapo gerezani? Nikomee hapa kwa leo, huku nikisubiri mjadala zaidi ili tuweze kuendelea. Haki haiwezi kujengwa kwa hofu, bali kushughulikia mizizi ya matatizo ya kijamii. Hatuwezi kumaliza ubaya kwa kufanya ubaya. Tuendelee kuomba na tuendelee kuiombea taifa la Kongo. Jina langu ni Morris Makarius, nikukaribishe katika makala zingine. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike na kushare. Hadi wakati mwingine, amani iwe juu yenu. Asante.